Ujumbe wangu wa siku ya leo tunaupata katika kitabu cha Zaburi 11 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Hilo ndilo neno ambalo Bwana ameweka moyoni mwangu, na inasema, misingi yangu ikitikisika nitamkimbilia Bwana. When foundations are shaken, I take refuge in the Lord. Misingi ikiharibika, misingi ikibomoka, nitamkimbilia Bwana. Na tuko nyakati ambazo misingi imetingizika kwa sababu ya COVID-19. Imetingiza kila mmoja wetu, kanisa, familia, biashara, kazi, uchumi wa taifa, ulimwengu kote. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema ya kwamba hajatingizwa kwa njia moja ama nyingine. Maisha yako na yangu haiendi kawaida vile ambavyo ilivyokuwa. Na ndiposa Daudi anapozungumza haya maneno anasema kuna wakati ambao misingi yangu inatingizika. Na ningetaka kukutia moyo siku ya leo ya kwamba kuna nyakati ambazo misingi yetu inatingizika. Misingi ya ndoa, misingi ya familia, misingi ya biashara na ya kazi, ya uhusiano. Lakini kama mtu wa Mungu, kimbilia Bwana. Praise be to the name of Jesus. Nataka kuongea mambo machache, na jambo la kwanza tunalipata katika mstari wa kwanza ya kwamba kimbilio langu ni kwa Bwana. Kimbilio langu ni kwa Bwana. Daudi anasema hivi, Bwana ndiye niliyemkimbilia. Mbona mnaniambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Daudi alikuwa anapitia changamoto kama vile siku ya leo tunapitia changamoto hizi. Daudi alikuwa anapitia shida kama zile siku ya leo tunazipitia. Watu wengi wanasema aidha ni wakati ule ambao alikuwa anafuatwa na mfalme Sauli akitaka kumuua, ama iwe ni wakati ule ambao kijana yake Absalom alikuwa anataka kumnyanyua katika utawala wake, na maadui wake wakawa wanamtukana. Tuna watu ambao walikuwa wanamngojea kwa barabara wanamtukana. In fact, to make even the matter worse, hata yule Mefiboshethi ambaye alisaidia na akamrejeshea mambo mengi ya babu yake. Wakati Absalom alikuwa anataka kumnyanyua katika utawala wake, Mefiboshethi akamuinukia na akaanza kusema ya kwamba anataka arudishiwe utawala wake. Wakati huo ambao anawindwa, wale ambao walikuwa ni marafiki ama wengine maadui wanamwambia torokea mahali fulani. Na ni kawaida ya kwamba wakati ule misingi yetu imetingisika, nyakati zingine tunafikiria kama tunaweza tukakimbilia mahali fulani. Watu wale ambao hawatutakii mema wanatuambia unaweza ukakimbilia sehemu fulani ama mahali fulani. Na nyakati kama hizo mtu wa Mungu anaweza akakufa moyo. Lakini ningetaka kututia moyo siku ya leo na maneno yake Daudi ambaye anayesema, kwa Bwana ndiye niliyemkimbilia. Nilimkimbilia Mungu kwa sababu alikuwa na uhusiano na Mungu, alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anamcha Mungu, alikuwa anampenda Mungu, alikuwa mtu wa maombi, alikuwa mtu ambaye alikuwa anamheshimu Mungu. Na kwa sababu hiyo, wakati misingi yake ilipotingizika, wakati ule misingi yake ilipoharibika, aliamua atamkimbilia Bwana. Praise be to the name of the Lord Jesus. Na kwa hivyo hata sisi tutamkimbilia Bwana.
Jambo la pili tunalipata katika mstari wa pili, na anatuambia kwamba kuna watu ambao wanaotupangia mabaya. Amen. Shetani yuko, mapepo yako, maadui wako. Ni vizuri unapoishi ujue ya kwamba kuna adui ambaye ni mwovu shetani. Kuna mapepo ambayo anayowatuma. Kuna watu ambao wanaotumiwa kama wakala wa shetani ili ya kwamba wakuharibu. Hawakutakii mema, wanapanga maovu, wanapanga shida. Na katika kitabu cha Mika sura ya pili mstari wa kwanza hadi mstari wa pili inasema ya kwamba watu wale waovu wanalala wakipanga maovu, vile ambavyo watakavyoimba, vile ambavyo watakavyofanya mambo mabaya. Tuko na maadui. Praise be to the name of Jesus. Hata siku ya leo tuna adui COVID-19. Tuna adui ambaye ametusindika. Na kwa hivyo Daudi anasema katika huu mstari wa pili ya kwamba tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Maadui wameapa ya kwamba watakumaliza. Praise be to the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Amen. Ya kwamba kuna wale ambao wanaopanga kutumaliza. Lakini katika mstari wa tatu anatutia moyo, anatuambia tuelewe ya kwamba nyakati zingine misingi inatingisika. Na anasema hivi katika mstari wa tatu, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya namna gani? Amen. Kwa sababu misingi inaweza ikatingizika. Coronavirus haichagui kara ya mtu, haichagui mtu ametoka wapi, haichagui ni rangi gani, haichagui kama umeokoka ama haujaokoka. Misingi yetu inaweza ikawa imetingizika. Nyakati hizi ambazo tunazoishi ni nyakati ngumu. Hata kanisa limeguswa. Umeguswa, nimeguswa, tumeguswa zote. Biashara zetu zimeguswa, familia zetu zimeguswa, ndoa zetu zimeguswa. Lakini Daudi anauliza swali, anauliza, wakati ambapo misingi imeharibika, mwenye haki wa Mungu atafanya namna gani? Yeye anasema ya kwamba maadui walikuwa wananiambia nikimbilia milimani. Na kama mwanadamu unaweza ukawa na kimbilio yako, unaweza ukakimbia mahali fulani. Amen. Kuna hata watu ambao wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwa watu wale ambao ni watambuzi, ili ya kwamba wawaelekeze kwa mambo fulani. Lakini anauliza, ikiwa misingi yangu itatingizika, mwenye haki wa Mungu atafanya namna gani? Haleluya. Ningetaka kukutia moyo kwamba siku ya leo, wakati misingi yetu imetingizika, tutamkimbilia Bwana. Wakati mambo haiendi sawasawa, tutamkimbilia Bwana. Wakati mambo imeenda mlama, tutamkimbilia Bwana. Praise be to the name of Jesus. Ni kwa Bwana tutamkimbilia. Na anaenda katika mstari wa 4 ambao ni msingi wa neno la Mungu. Anasema ya kwamba Bwana anatawala. Hakuna jambo nzuri kama hilo, kuelewa ya kwamba hata kama misingi imetingizika na maadui wako kinyume yangu, lakini Mungu ambaye ninayemwamini, Mungu ambaye nina uhusiano na yeye, Mungu ambaye ninayempenda na yeye ambaye anayenipenda, yeye ndiye ambaye anayetawala. Sio ulimwengu unatawala, sio shetani anatawala, sio coronavirus inatawala, lakini Mungu ako katika kiti chake na anatawala. Na anasema namna gani? Anasema mstari wa 4 na wa 5, Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Mstari wa 5, Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu. In other words, Mungu ako katika utawala. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah.
Mwambie huyo mtu mwingine, Bwana anatawala. Yes, Bwana anatawala. Haleluya. Mungu ndiye ambaye anayetawala. Na ikiwa kama Mungu ako upande wetu, ni nani ambaye atakayetushinda? Ikiwa kama Bwana yuko upande wetu, je, tutaogopa? Kumbukeni yale maneno yake Paulo akiandikia Warumi katika Warumi sura ya 8 kutoka mstari wake wa 28 kwenda hapo chini. Ni nini ambayo kitakachonitoa katika mapenzi ya Bwana? Hakuna. Praise be to the name of the Lord. Ikiwa kama Bwana ako upande wako, dada yangu, siogope. Bwana ako kwenye kiti chake cha enzi. Haleluya. Hata kama tunapitia hali ngumu ya maisha, hali ngumu ya matatizo mengi, lakini tunaelewa ya kwamba Mungu wetu ako mbinguni. Praise be to the name of the Lord. Haleluya. Yeye habadilishwi na hali ya hewa. Yeye habadilishwi na hali ya hata ya magonjwa. Yeye habadilishwi hata na mambo ya locust. Habadilishwi. Mwanadamu anaweza akabadilika, lakini Mungu hawezi akabadilika. Praise be to the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Anaenda katika mstari wake wa 6 na wa 7, na anasema ya kwamba kila mtu aidha mwenye haki ama asiye wa haki ana hatima yake. Amen. Both the wicked and the righteous have their own fate. Hallelujah. Wakati ambao misingi ambayo imetingizika, kila mtu ana hatima yake. Kila mtu ana hali zake. Praise be to the name of Jesus. Wapendwa, Bwana asifiwe. Na inasema katika mstari wa 6, awanyoshee wasio haki mitego, moto na kiberiti na upepo na wahari, na niwe fungu la kikombe chao. Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki, wanyofu wa moyo watamuona uso wake. Praise be to the name of the Lord Jesus. Na kwa hivyo ningetaka kuwatia moyo kupitia katika neno la Bwana ya kwamba inawezekana misingi ya ulimwengu ikatingizika, lakini mwenye haki wa Mungu atasimama. Mungu atahakikisha ya kwamba amesimamisha huyo mtu. Mungu atahakikisha ya kwamba amesimamisha hao wengine. Praise be to the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Ya kwamba Mungu atahakikisha ya kwamba kanisa lake limesimama. Hallelujah. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo swali ni je, wakati misingi inapotingizika, mwenye haki wa Mungu anatakiwa afanye namna gani? Haleluya. Mwenye haki wa Mungu anatakikana afanye nini? Na Daudi anasema ya kwamba, haleluya, ya kwamba misingi ya ulimwengu ikitikisika, misingi yangu ikitikisika, mwenye haki wa Mungu atamkimbilia Bwana. Ningetaka kumalizia na nikwambie na nikutie moyo, wakati misingi imetingizika, mkimbilie Bwana. Wakati ambao kuna shida ama tatizo katika maisha yako, dada yangu, ndugu yangu, mkimbilie Bwana. Wakati ule ambao labda hata ndoa yako inaweza ikatingisika kwa sababu ya hali ile ambayo tuko nayo, dada yangu, ndugu yangu, mkimbilie Bwana. Kanisa, hebu na tumkimbilie Bwana. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Hebu na tumkimbilie Bwana, hebu tumuendee Bwana ili ya kwamba Bwana aweze akatawala. Praise be to the name of the Lord Jesus. Mkimbilie Bwana siku ya leo, mkimbilie Bwana, muamini Mungu ya kwamba Mungu ako kwenye kiti chake cha enzi. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Ningetaka kukutia moyo siku ya leo, wakati misingi ya ulimwengu imetingisika, mwenye haki wa Mungu anahitaji amkimbilie Bwana. Na ningetaka kukuambia siku ya leo, unaweza uka make a confession. You can make a confession ya kwamba ni kwako Bwana ninakimbilia. Haleluya. Na sitatingizika, sitatingizwa na mambo yoyote yale, ni kwa Bwana tunayemkimbilia. Praise be to the name of Jesus. Baba Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu tunakiri ya kwamba siku ya leo misingi yetu imetingizika Bwana. Misingi ya kanisa, misingi ya ndoa, misingi ya biashara, misingi ya kazi, Misingi yetu Bwana imetingizika Bwana. Hata uchumi wa taifa umetingizika Mungu mwenye uweza. Ulimwengu kote kumetingizika Mungu mwenye uweza mfalme. Lakini we are making a confession today ya kwamba ni kwako tunakimbilia Mungu mwenye uweza. Na tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Iwe ya kwamba unatuangalia katika television, wewe unatuangalia katika mitandao, na umesikia huu ujumbe wa siku ya leo. Ndugu yangu, dada yangu, mukimbilie Bwana siku ya leo. Wakati wa COVID-19 mukimbilie Bwana. Hebu na tumwamini Mungu kwa uponyaji wake. Hebu tumwamini Mungu ya kwamba lile neno la Mungu linalosema ya kwamba nitakapotuma nzige, nitakapofunga mawingu kukose mvua, nitakapotuma magonjwa, watu ambao wanaitanishwa kwa jina langu wakiomba, wanyenyekee, watubu dhambi zao na wanitafute mimi Mungu nitawasamehe dhambi zao, nitawasikia nikiwa mbinguni na nitaponya nchi yao. Na siku ya leo, wewe ambaye unanisikiliza katika runinga, unayenisikiliza katika mtandao, Mungu anakuponya siku ya leo katika jina la Yesu. Ningetaka kukutangazia uponyaji wa Mungu. Muamini Mungu siku ya leo. Muamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuponya katika jina la Yesu. Iwe ya kwamba unanitazama ukiwa katika kitanda cha hospitali, umegojeka, una shida ama tatizo, ninakuombea siku ya leo ya kwamba Bwana akuguze na akuponye katika jina takatifu la Yesu Kristo. Iwe ya kwamba unanisikiliza na haujapeana maisha yako kwa Yesu, nataka kukuambia wazi, kila mmoja wetu ana hatima yake. Kwa wale ambao ni wenye haki watamkimbilia Bwana. Iwe ya kwamba haujaokoka, utakimbilia nani? Unaweza ukaamua siku ya leo utamkimbilia Bwana. Na ningetaka ya kwamba upeane maisha yako kwa Yesu ili Bwana akuokoe siku ya leo. Na unaweza ukarudia hili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, naja kwako, naomba unisamehe dhambi na makosa yangu. Ondoa jina langu kutoka kitabu cha kuzimu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Na kutoka siku ya leo Bwana, nijaze na Roho Mtakatifu, na uwe Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Iwe kama umeomba hilo ombi, unaona hiyo namba ambayo iko hapo chini, tupigie simu, hebu tuongee na wewe ili akao tukusaidie katika safari yako ya wokovu wako. Na iwe ya kwamba uko karibu na Waithaka, tunakukaribisha katika Waithaka Mission Center. Unaweza ukaingia katika mitandao yetu ujue ni service gani ambayo utakayohudhuria. Wapendwa, tukimalizia, nataka tuombee taifa letu in the mighty name of Jesus. Tuombee serikali yetu, tuombee Ministry of Health, tuombee wale ambao wanahusika moja kwa moja, either ni wale ambao wanaofanya mambo yale ambao wanaofanya, especially wale ambao wanadeal na watu ambao wanahusika na mambo ya COVID-19. Tuombe ya kwamba Bwana atanyoosha mkono wake. Tuinue mikono yetu na tuombe ili ya kwamba Bwana aguse taifa letu. Na tunapoombea taifa letu, tuombee mataifa ambayo yanatuzingira. Tuombee bara la Afrika, tuombee ulimwengu wote, kwa sababu tukipona na wao wapone, maisha itarudi vile ilivyo. Baba, katika Kristo Yesu, tunaomba ya kwamba ulete uponyaji dhidi ya magonjwa na maradhi ya COVID-19 na magonjwa mengine ya saratani na shida nyingine nyingi ambazo Bwana zimetukalia kama wanadamu. Tunakuomba ya kwamba utaleta uponyaji katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumekuamini, tuseme zote amen. Amen, amen.